Je, mwekezaji huyu tushamleta Popo. Popo ina watu walimaji wengi tu. Popo jamii naenda tega nyavu zangu nyapata kidui haja pale. Je, mia Alheri Haji inayotoka kisiwa cha Tumbatu, Popo ishakodishwa. Mwekezaji kweli mimi kataniruhusu nifike pale? Hato niruhusu nifike pale. Serikali ijue visiwa vingine si vya kutoa. Mheshimiwa kasema, na wananchi wa Tumbatu wanampongeza sana kwa kuwasilisha vizuri sana. Sisi watu wa Tumbatu tunaajabika. Waziri muhusika kanasema watu wa Tumbatu wanataka shituliwa. Watu wa Tumbatu hawashituliwi. Watu wa Tumbatu ni waelewa. Wameelewa toka 64 baada ya mapinduzi. Ni waelewa tu kusema kwamba wanaja kashitushwa watu wa Tumbatu. Watu wa Tumbatu hawashitushwi, wanajua na wanakifanya wanachokitenda kwa hekima na busara. Serikali tunayeambia kisiwa cha Popo bado. Kisiwa cha Popo tuweze kuachiwa, wananchi wa Tumbatu tunapata manufaa ndani ya kisiwa cha Tumbatu. Narejea kauli yangu tena, mimi Alheri Haji kutoka Tumbatu. Utalii umeugusia hapo. Utalii ndo utalii. Toti tunauona watu wa Zanzibari, kilikuwa kibaki kisiwa cha Tumbatu. Leo kisiwa cha Tumbatu kinataka wekezwa ujiswe utalii. Watu wa Tumbatu hatujawa tayari nayo.
Serikali zote zinazokuja zinasema, tunawaambia utalii hatujakuwa tayari, na tunajua kwa sababu zetu za msingi kabisa. Kisiwa kilichobakia salama ni cha Tumbatu, hakuna hata kisiwa kimoja. Sasa waheshimiwa viongozi, mjue hilo kwamba kisiwa kilichobakia cha Tumbatu ambacho kinaharibika, lakini si kama vinavyoharibika kwingine. Kwa hiyo tunachosema si kisiwa cha Popo tu, utalii kwa kisiwa cha Tumbatu hatujakuwa tayari nao.
Kinachotaka kuwekezwa ndo kinachowasaidia. Na tunakutana Uvivini, Chwaka na Gomani, tunaponda tukatanda. Maji yakatuzingia, tunakwea Popo, tutaja kwea wapi? Sasa hatujawa tayari na uwekezaji kisiwa cha Popo, hatuli tayari nacho. Serikali itutizame kwa jicho la huruma, itutafutie mbinu za kupata maendeleo, kujisaidia hali zetu.
Popo ile toka babu kawapo pale, panaitwa pa Mzee Makame Shame. Pana pahala pana kijungu, asifanye hujazungumza uongo mzee Ayubu. Kama katakwenda kwa nini mimi na uelewa, niachiwa ni mambo yangu, ni mkwe wangu baba Juma. Na huyo anajua mwakilishi. Hakukutisheni, na kama mnafanya majaribio naweza nikafanya na mimi majaribio. Si kwa shari, lakini sifanyi kwa sababu nyonyote ndugu zangu. Sasa uwekezaji wa utalii tutakapokubali tutamwita mheshimiwa, hata kama keshaacha, kwa sababu ni mzoefu, tutamwita tuje tuzungumze naye. Tuna mambo mengi tutachuma hapa, tuzungumze kwamba tayari tushakubaliana na utalii na tutakuwa na waraka kama hizo zilizokuendeshwa serikalini, kwa sababu mie babu yangu toka mwanzo huko ukenda pale mpaka leo mgoti wa bendera upo hapo, wa Hizibu upo. Sizungumzi kwa utani, nazungumza ukweli. Tutakapokuwa tayari, hata kama mheshimiwa shaacha uwakilishi, tutakuiteni na tutakuja kuzungumza tulilonalo. Huyo achozungumza si utani, utalii bado kidogo, kwa sababu tungojeni tufesuye tena wana wanaokuja, kwa sababu wanataka pesa. Taja kubaliana, wala haina shida.